Mwongozo wa kujifunza Biblia, hii ikiwa ni Februari 27, siku ya Alhamis. Mada hii ni mwendelezo wa somo la 9 linalosema pambano la ulimwengu mzima katika robo hii ya kwanza mwaka 2025. Leo tunaenda kuiangazia mada inayosema asili ya pambano la ulimwengu mzima. Tumeona baadhi ya aya zinazofundisha pambano la ulimwengu mzima kati ya Mungu na Shetani. Lakini pambano kama hilo linawezekanaje? Anawezaje yeyote kumpinga Mwenyezi Mungu? Ikiwa pambano la ulimwengu mzima lingekuwa juu ya mamlaka tu, lingekuwa limekwisha kabla ya kuanza. Ni lazima liwe la aina tofauti. Kwa hakika, maandiko yanafunua kwamba pambano hilo ni shindano dhidi ya tabia ya Mungu, pambano juu ya madai ya uongo au uzushi yaliyotolewa na Shetani dhidi ya Mungu, kwamba miongoni mwa mambo mengine, yeye si mwema na mwenye upendo kabisa. Madai kama haya hayawezi kushindwa kwa nguvu au mabavu, bali kwa kulinganisha wahusika wawili wanaoshindana. Katika kushughulika na dhambi, Mungu alitumia haki na kweli tu. Shetani alitumia kile ambacho Mungu hawezi kutumia, udanganyifu na uongo. Alitafuta kubadilisha ukweli wa neno la Mungu uonekane uongo, na aliwasilisha vibaya mpango wa serikali yake mbele ya malaika, akidai kuwa Mungu hakuwa na haki ya kuweka sheria na kanuni za kuwaongoza wakazi wa mbinguni, kwamba katika kuwataka viumbe wake wajisalimishe kwake na kumtii yeye, Mungu alikuwa akitafuta kujiinua tu. Kwa hiyo ilipasa idhihirike mbele ya wakazi wote wa mbinguni na mbele ya sayari zote kwa serikali ya Mungu ilikuwa ya haki, sheria yake ilikuwa kamili. Shetani alitengeneza mazingira yaliyoonyesha kana kwamba yeye mwenyewe alikuwa akipambania mambo, ustawi kwa ulimwengu wote. Tabia halisi ya Ibilisi na lengo lake halisi ilikuwa lazima vieleweke kwa wote. Ilipasa apewe muda ili ajidhihirishe mwenyewe kwa kazi zake ovu. Ellen G. White, Pambano Kuu, kurasa wa 410 na 411. Soma Yohana Mtakatifu ile sura ya 8 aya 44 na 45. Kwa kuzingatia Ufunuo wa Yohana sura ya 12 aya 7 hadi ya 9. Aya hizi zinafunua nini kuhusu tabia ya Shetani na mkakati wake? Mpango wa Shetani tangu mwanzo umekuwa kujaribu kuwafanya viumbe waamini kwamba Mungu hakuwa mwenye haki na mwenye upendo na kwamba sheria yake ilikuwa ni yenye kukandamiza na kuwadhuru. Si ajabu yeye anamrejelea Shetani kama mwongo na baba wa uongo. Yohana sura ya 8:44. Kinyume chake Yesu alikuja kuishuhudia kweli, Yohana 18:37, na kupinga moja kwa moja uongo na uzushi wa Shetani, akishinda na hatimaye kumharibu Shetani na nguvu zake. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 ya 8 na Waebrania sura ya 2 ya 14. Ufunuo 12 aya 9 na ya 10 inamtambulisha Shetani kama 1. Nyoka wa zamani, 2. Kama yule ambaye katika mahakama ya mbinguni anawashtaki watu wa Mungu, na 3. Kama joka mwenye mamlaka audanganyaye ulimwengu. Neno la Kiyunani linalotafsiriwa Ibilisi linamaanisha tu mzushi au mwongo, likionyesha tena kwamba asili ya pambano hili ni juu ya imani, ikijumuisha imani kuhusu tabia ya Mungu. Neema ya Bwana wetu iwe nasi sasa na hata milele. Amina.